Nachukia uzembe, nachukia uvivu, nachukia unyang'anyi, nachukia watu kupuuza kero za wengine. Nachukia watu kuzoea shida za wengine. Wakipelekewa shida ni kama wamesalimiwa tu. Wanapokea, wanaendelea na shughuli zao. Chatting, chatting kwenye simu, umbea umbea. Chati umbea, chati kuulizia maslahi binafsi. Tunataka kero ikishafika kwenye ofisi ya umma, tunataka ipate ufumbuzi. Ninyi wa mikoa hii ya kwanza mmepata faida ya kupata haya maelekezo. Nilisema nikiwa Dodoma, nimesema kwenye ziara. Baada ya hapo nitakuwa nataka kila mwezi, kila wilaya, kila mkoa tujue walipokea jambo gani linahusu wananchi na walitatuaje. Hii habari ya kukaa mwezi mzima, mwaka mzima, na jambo limeshafika kwenye ofisi, taarifa ya utatuzi, unabakia kusikia tu tumelipokea. Unabakia tumelipokea. Tumelipokea. Nilipita pale wale wa kahawa, jambo la tangu mwaka 2023 wako na fedha ya wakulima, wananchi wa kawaida kabisa, na wenyewe wananiambia tumelipokea. Wanasikia ziara ndo wanaanza vikao, tumelipokea. Na mimi niko hapa hapa, upige changa la macho eti tutawalipa mwaka kesho. Bodi ya korosho, bodi ya kahawa na chama cha ushirika, mnakaa hiyo Jumatano. Jumatano jioni mniambie mnalipa lini hizo fedha. Habari ya mwaka kesho nimekataa. Na kama hamtakuja na jibu la uhakika, tutauza mali zenu tuwalipe wananchi hao. Niliona wale wa mgogoro wa yule mama pale. Vitu viko wazi, vingine havihitaji hela, vinahitaji uongozi tu. Nilikuwa nasisitiza mambo ambayo nimeelekeza yafanyike. Nimefurahishwa na hili la usimamizi wa miradi ya maendeleo. Nilikopita, taarifa yangu inaonyesha maeneo ambayo yalikuwa na kasoro zilifanyiwa kazi, hatua zimechukuliwa. Miradi mingine mikubwa kama ujenzi wa vibanda vya soko la Mbuyuni, nimeelezewa ujenzi wa barabara, hatua zimechukuliwa. Meona Muheza pale. Pale Muheza walipelekewa fedha za jengo kama hilo la halmashauri ambayo tumezindua leo pale, na lile tuliloliona kule Rombo. Fedha ya mradi zaidi ya milioni 343 wamegawana kwenye posho. Zaidi ya milioni 110 wamemlipa mkandarasi, hata mkataba hana, haijulikani wamemlipa kwa ajili ya nini. Nikamwelekeza waziri nikasema pale fyeka wote, wilaya ile ianze upya, fyeka wote.
Haya mambo ya kugeuza kodi ni kodi, fedha ya walipa kodi ni shamba la bibi. Someni alama za nyakati na hatua zichukuliwe. Kwa hiyo waheshimiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako mmefanya vizuri, mmesimamia vizuri ujenzi wa majengo haya, hilo limenifurahisha. Endeleeni nayo.